Nyumbani kwa mzee Thomas Moga, tunampata amezungukwa na familia pamoja na wanakijiji waliojawa na hofu na furaha. Inasemekana mzee Moga alitekwa nyara na watu wawili hiyo jana.
Alisimamishiwa gari na watu hawajui, wakamuuliza wampee lifti na wakamuingiza kwa gari.
Alipobidi gari lao, watatu hao walifuliza hadi mji wa Maragua ambako mzee Moga alifaa kutoa kiasi cha shilingi 50,000 ili wawili hao wampatie fedha zote. Watekaji nyara hao walikuwa mwanaume na mjamzito.
Kwanza safari ya kwenda Murang'a, walifika pahali inaitwa Bobo. Gari ikadivert njia ya kwenda Murang'a, ikaingia na Maragua Ridge. On the way to Maragua Ridge, ndio huyu alikuwa anaendesha gari, ndiye tu alikuwa anampora. Ndio gari ilikosa control, ikapanda juu ya, ikaenda kando ya barabara na ikapiga miguu mbili ya mbele.
Nataka kucaution the public kuwa kuingia gari ovyo ovyo, watu wanapewa lift, let them take care.
Vijana wamekataa kusoma, wengine wamekataa kusikia watu wazee. Hii mambo imekuwa mingi sana, hata tunalala na uoga.
Washukiwa leo wamefikishwa mahakamani na watazuiliwa kwa siku 5 katika kituo cha polisi cha Maragua huku uchunguzi ukiendelea. Alfred Maina, K24, Murang'a.